Hello, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu ambayo ni classical style building, nyumba ya paa ya kuonekana kama unavyokuja kuiona hapa, nyumba yenye ID namba 18157. Hii ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba 4, ambayo inatumia jumla ya tofali 4818 kwenye kuta na tofali 2359 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 182. Hii nyumba kwa upande wa gharama ni nyumba ya gharama za juu kidogo, kama unavyokuja kuona hapo, inatumia tofali nyingi za kutosha, bati nyingi, kwa hiyo hata gharama zake ni gharama za juu. Na kuja kuona picha, utakuja kuona muonekano wa nyumba kutoka pande tofauti tofauti kama inavyoonekana. Nyumba basi ni kubwa, yenye nafasi ya kutosha, na pia ni nyumba ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kwa ushauri, kama sisi tunavyokushauri siku zote, tafuta fundi mzuri ambaye ana skills za kutosha ili aweze kutoa nyumba yenye muonekano kama huu unaoona, ambayo imedesigniwa na Technoville House Design. Hii nyumba ni nyumba ya kutosha kwa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa tuje tuangalie kwenye ramani ya ndani ya nyumba jinsi ilivyo. Kama unavyokuja kuona nyumba yetu ni kubwa na ya kutosha. Sasa kwa upande wa mbele hapa wa nyumba utakuja kukutana na hizi structure. Kwanza kabisa kuna hii front veranda hapa ambayo ni entrance ya kuingilia ndani, na pia nyumba yetu ina parking ya ndani ambayo ina uwezo wa kukaa magari kama mawili kama unavyokuja kuona hapa. Na ukija kuangalia hapa kwenye picha inakuja inaonyesha basi huu muonekano wa mbele. Hii ni sehemu hiyo ya parking kama ulivyokuona, na hii ni front veranda, veranda ya mbele ambayo ina mlango wa kuingilia ndani ya nyumba. Sasa kuja kuangalia, ukishakuja kuingia ndani ya nyumba basi kupitia front veranda hapa, basi unakutana na sebule, sebule kubwa yenye nafasi, na upande wa kulia sasa sebule kuna dining hapa kama unakuja kuiona, yani ya kutosha. Na hapa sasa kuna corridor ambayo sasa kwa mbele ya hii corridor kuna jiko kama unakuja kuona hapo, hili jiko letu, jiko ambalo kubwa lina nafasi ya kutosha, na pia kuna kistoo, na mbele sasa huko ya jiko na store kuna hii veranda ya nje kama unakuja kuona, hii ni veranda ya uani, yani ya nyuma ya nyumba, na hii veranda ni hii hapa inayokuja kuonekana. Kwa hiyo kwenye upande huu wa veranda ya nje ambao hapa kuna entrance ya kuingilia ndani kwa upande wa uani, na ukiingia moja kwa moja basi unatokea jikoni na then unaweza kuingia kwenye other parts of the building. Kwa hiyo kama ulivyokuja kuona hili jiko na eneo la nje la veranda ni la kutosha, lenye nafasi. Kwa hiyo baada ya jiko hapa kwenye corridor utakuja kukutana na chumba. Hii ni study room, chumba ambacho unaweza kutumia kwa ajili ya kusomea wewe kama mzazi au watoto. Pia sasa kwa mbele ya hii corridor kuna chumba ambacho cha kulala cha kwanza ambacho ni chumba single, na pia kuna chumba kingine ambacho ni master. No, sio master, ni hichi ni chumba cha kawaida ambacho kina choo ndani, ni chumba ambacho ni self contained room, sio master room. Kwa hiyo hichi ni self contained room, kwa hiyo ni chumba pamoja na choo chake ambacho sasa kwa upande sasa wa master sasa ni ipo upande wa mbele wa hii corridor yetu. Ukija kuja kuona hapa hii master bedroom ni master kubwa yenye nafasi ambayo ina dressing room hapa, ina pia choo chake kikubwa cha kutosha, na mbele hii ya master bedroom pia basi kuna chumba kingine hapa cha kulala ambacho hichi nacho ni self ambacho kiko na choo chake kama unavyokuja kuona hapo. Kwa hiyo kama ulivyokuja kuona ni nyumba kubwa na pia nyumba yenye nafasi. Na kwa eneo la kiwanja sasa, house floor coverage yake hii nyumba ni takriban square mita 265, na kwenye upande wa urefu nyumba una urefu wa mita 20.2, na minimum plot length, yani eneo la kiwanja basi lisipungue mita 24.7, na minimum plot size basi ni square mita 662. Na kwa upande wa mapana nyumba basi na upana wa mita 14.1, na eneo la kiwanja basi lisipungue mita 18.6, na basi eneo la kutosha kujenga hii nyumba yetu ni eneo ambalo halipungui square mita 1060. Sasa kuja kuangalia hapa kwenye house technical data tuna various informations ambazo ziko contained kwenye hii room, kwenye hiyo ramani yetu, kama tulivyoona kwamba tunasema hii chumba ni kina bedrooms ziko nne, kuna single bedroom iko moja kama ulivyokuja kuona hapo tulivyoonyesha kwenye ramani, na hizi details utazipata ukiingia kwenye website yetu utapata each details in full details za hiyo nyumba yetu hapo juu. Sasa tuje kuangalia kwenye makisio ya gharama kwa upande wa foundation.
upande wa kuta, upande wa zege pamoja na upande wa bati, yani boma la hii nyumba yetu. Kwa hiyo kwenye upande wa foundation nyumba yetu ina cost takriban dola za Kimarekani 7,801. Kwenye upande wa kuta ina cost dola za Kimarekani 5,374, na kwenye upande wa zege sasa ina cost dola za Kimarekani 3,802, na kwenye upande wa roofing ina cost dola za Kimarekani 10,215. Kwa hiyo hizi gharama zote in total ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 63. Na hizi total cost unaweza ku convert kwa various currencies kama unavyokuja kuona kwa Ugandan shillings, kwa Rwandan franc na other currency utakuja kuziona hapo. Ukiingia kwenye website yetu unaweza uka exchange hizo currencies kama unavyotaka. Sasa hapa tuna makadirio ya mkopo. Kwa hiyo kama mtu anataka finance ujenzi wa nyumba yake kwa upande wa hiyo boma na akitaka kuchukua mkopo, basi tuna various options ambazo mtu anaweza kutumia kwa ajili ya mkopo kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 20. Na hapa tukichukuliwa muda wa miaka 10 tutakuja kuona kwa interest rate ya 13%, basi wewe inakugharimu uwe na mshahara wa dola za Kimarekani 1,170 na utakatwa kila mwezi dola za Kimarekani 390, ambazo sasa kwa TZ shillings wewe inatakiwa uwe na mshahara usiopungua TZ shillings 2,700,000 na utakatwa kama shilingi 60,000 hivi kila mwezi kwa kipindi cha miaka 10 ili kufinance huo ujenzi wako. Na kwa upande wa investment pia kama unavyokuja kuona hapa tuna various investment options unaweza ukachagua hapa, kuna maize farming, kuna bean farming and etc and etc. Na pia kuna ufugaji kama unavyokuja kuona, kuna ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ufugaji wa kuku, ufugaji wa kuku aina tofauti tofauti. Unaweza ukachagua hapa na ukachagua basi ni misimu mingapi utafanya hiyo investment yako, na kila msimu basi unatakiwa upate faida kiasi gani ili uweze kufinance ujenzi wa nyumba yako. Yote haya utayapata kupitia website yetu ya Makazi, ambapo itakusaidia sasa wewe kuja kuplan kama umependa kufanya hii nyumba iwe dream house yako. Sasa kama umeichagua hii nyumba na ulikuwa unatafuta nyumba, umeipenda hii nyumba, basi sisi kama Makazi kupitia hizi gharama zetu unaweza ukawasiliana na sisi ukafanya malipo kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money kwa Tanzania, njia ya American Express, Visa, Mastercard kama uko nje ya Tanzania, ukafanya malipo na ndani ya masaa 24 tu tutakupa msaada wa usimamizi wa vifaa, makadirio ya gharama pamoja na ramani kwa njia ya mtandao, yani njia ya WhatsApp. Utatumiwa full documents ambazo zina pages zisizopungua 15 ambazo utazipata masaa 24 tu baada ya kulipia. Na kwa msaada zaidi unaweza ukawasiliana basi na sisi Makazi kupitia namba zetu za simu hapo chini, na pia tunakuomba utembelee kwenye website yetu na usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube for more updates. Karibu sana.